Refresh.
Oktoba 4, 2024 majira ya saa 3 usiku haitasahaulika kwenye kumbukumbu zetu. Wasafi Media tulipokea kwa uchungu kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, Khadija Shaibu almaarufu kama Dida, Malkia wa Kipaza. Yapo mengi ya kuyakumbuka kwa mpendwa wetu Dida. Atakumbukwa kwa uhodari wake wa kazi na ubora wake kwenye tasnia ya habari, uliompelekea kuwa mtangazaji namba 1 wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wakimtazama kwa mfano.
Wasafi Media, Wasafi TV, tunaungana na familia kwenye msiba huu mzito wa ndugu yetu, dada yetu ambaye ametutoka leo, na kama unavyoona ndugu jamaa na marafiki wameshaanza kukusanyika na kusogea mahali hapa kwa ajili ya taratibu zingine za kumpumzisha dada yetu.
Oktoba 5 ilikuwa ni ngumu sana. Siku hiyo tuliungana na ndugu, jamaa na marafiki wote kwenda kumpumzisha katika makaburi ya Kisutu pamoja na kusherehekea maisha ya Malkia wa Kipaza Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari.
Sasa safari ya kuelekea makaburini Kisutu kutokea hapa msikitini, maandalizi ya mwili, dua na mambo mengine, utaratibu wa kidini umefanyika hapa, na kama unavyoona Wananchi, ndugu, jamaa na marafiki wamekuwa wako hapa wakiangalia namna gani Dida Shaibu anaenda kupumzika kwenye nyumba yake ya milele.
Malkia wa Kipaza aliugusa mziki wa taarabu kwa ukubwa kabisa. Amehusika katika kuinua vipaji mbalimbali vya mziki huo. Tulizungumza na king wa muziki wa taarabu Mzee Yusuph na Mwanne Othman, mtangazaji kutoka East Africa, ambao walitueleza machache ambayo waliwahi kuyafanya pamoja na Malkia wa Kipaza Dida.
Kwanza yeye ni mhudumu wa muda mrefu, alafu unaweza kusema wa muda wote, na ni kwa 200%. Yeye ni taarab, kiasi kwamba hata wewe ukimfanyia tathmini haraka haraka, yani haiji, inakuja tu 150%, 200%, ni hivyo. Tathmini yake ni kubwa, ability yake yote kaika kwenye taarab, influence yake kaika kwenye taarab na kaipata huko, energy yake yote kaitupa kwenye taarab. Unafikiria ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa, wanasema mtu wa maana kabisa. Yeah.
Pengine yeye pia amekuwa akiipa taarabu kwa muda mrefu nafasi, na huenda taarabu inashuka, inaenda, sometimes inapotea, lakini yeye bado ilikuwa kwenye line yake. Akiingia akiwasha mic anazungumza taarabu. Kuto kuwepo kwake, unadhani taarabu inayumba kiasi gani au inaenda kudidimia na kupotea kabisa? Kwa sababu sasa hatuoni magwiji wale ambao wanaenda kuipambania tasnia yenu.
Dida alibeba tasnia, hakujali ishuke ipande. Manake wakati imeshuka kipindi nilipokuwa sipo, lakini alikuwa ananiambia, unajua imeshuka taarabu huku, imeshuka ujue, njoo basi bwana, rudi bwana, toa hata jimbo basi wape watu, sijui hivi na hivi, unaelewa eh? Hata nilivyorudi mtu wa kwanza nilizungumza na yeye, nikamwambia mimi narudi kweli, njoo kwenye interview, njoo uisemee hapa. Na nimekuja kutangaza pale, mimi narudi mjini, si ndio? Kwa hiyo anaondoka, haiwezi kushuka taarabu wala haiwezi kufa, lakini itapata kazi kidogo kumpata mtu wa namna yake, mwenye uwezo wake na mwenye maamuzi, kwa sababu kashafika pahali yeye kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo hata kipindi kiwe cha nani, anakwambia mimi nataka za taarabu, unanitaka mimi nitaweka taarabu katika kipindi chako. Ukizama Mashamsham ni kipindi kimechomekwa taarabu, si cha taarabu 100%, lakini kaichomeka na kinaonekana kama cha taarabu kwa sababu ya yule msimamiaji ni mtu wa taarabu. Kwa hiyo ukimzama Dida unasema taarabu. Yeye hata ukamwekeza switch atakwambia weka nyimbo moja ya taarabu hapa. Si unajua hana mchezo kabisa. Kwa hiyo kumpata mtu wa kuja kunyanyua haraka haraka ni tabu, tutapata kazi kidogo.
Kwanza Dida ndio alikuwa mtangazaji wa taarabu Tanzania nambari 1. Na naweza nasubutu kusema hivyo. Yeye ndio aloitia mashamsham taarabu, kwa sababu Dida anatangaza mimi nasoma. Kwa mpaka na mimi nakuja kumaliza chuo kuanzia primary, sekondari zote namuona, nikasema Yaani ukiangalia kwa watangazaji wa taarabu, Dida ndo alikuwa namba moja na ndo alikuwa anaamsha na show yake, alikuwa na show kubwa. Dida alikuwa akiandaa show za taarabu, uweki mguu. Yaani akiandaa show, alikuwa na uwezo mwenyewe, anaandaa show zake mwenyewe binafsi za taarabu. Na kipindi kile taarabu ndo nimeshika hatamu, akiandaa taarabu labda da live pale, hapo kuweka mguu hakuna, kwa maana alikuwa na wafuasi wengi sana, hususan kipindi kile kwa Times FM, na hata alipokuja pia Wasafi, na pia hajawahi kushuka toka ameanza kazi yake hata tasnia ya utangazaji mpaka anafariki, hakuwahi kuporomoka. Kuna wakati utakuta mtangazaji mtu anapotea haonekani fulani hivi yupo kipindi chake hakisikilizwi wala nini, lakini kwa Dida haikuwa hivyo, yani mpaka anafariki bado yupo katika piki. Mashallah, Mwenyezi Mungu amejalia kipaji hiko na pia amemjalia upendo wa kila mtu. Alikuwa ajisikii yani kwamba mimi akutane na sisi watangazaji kipindi kile ndo naanza kutangaza taarab, labda akutane na wewe ndo mpya, labda akunyali, labda akupotezea, akuone kama wewe si lolote. Alikuwa hana hizo, ndo kwanza alikuwa anakumenta, unafanya vizuri, keep it up, fanya hivi, uko vizuri hivi na hivi. Yani alikuwa anakupa muongozo kwa sababu yeye alikuwa tayari kashatangulia katika tasnia ya muziki wa taarab, hususan katika utangazaji. Kama nilivyokuambia awali, anatangaza jamii nasoma. Yeye binafsi sito misi jingo, nitamisi sauti yake kuanzia mwanzo mwisho, anavyotangaza presentation yake, lakini pia akiwa anaingiza matangazo ya shows mbalimbali, labda show za taarabu ameziandaa, ile sauti yake ya kupromote ile tangazo la show husika, event au tamasha, hakuna kwa kweli, yani hakuna.
Mimi naipenda ile Dida wachome.
Ile ni Mzee Yusuph ambaye ndo amerekodi, sio yeye. Yani ile wachome Dida wachome, ile ni Mzee Yusuph ameingiza jingo kwa ajili ya kumuingizia yeye Dida kwenye show yake. Lakini tukizungumzia sauti yake yeye kama yeye Dida, hususan katika jingo, ni yale matangazo ya show event akiandaa tangazo akiliingiza pale, hata wewe ambaye ulikuwa una mpango wa kwenda kwenye show utatafuta kiingilio.
Ukiacha na kazi yake ya utangazaji, Malkia wa Kipaza Dida alikuwa ni mtu wa kujishughulisha na masuala ya kijamii, hasa akitumia kipindi chake cha Mashamsham. Kiufupi, Dida alilielewa jukumu lake la mtangazaji na alitumia umaarufu wake kwa namna chanya kusaidia na kuboresha maisha ya wengine. Matunda ya kuwekeza kwenye jamii tuliyashuhudia siku ya kumpumzisha, ambapo tulishuhudia umati wa wanawake waliotoka sehemu tofauti tofauti kujitokeza kushiriki safari ya mwisho ya Malkia wa Kipaza, na tuliwapa nafasi ya kuzungumza kupitia Refresh.
Ndio tunaelekea msikitini kumsindikiza mwanetu, kipenzi chetu, kipenzi cha watu.
Wewe Dida umemfahamu vipi?
Nimemfahamu kutokea alivyokuwa anatangaza kipindi alipokuwa redio gani nini? Redio yake mara kwanza. Yaani maana yake nimechanganyikiwa hata kusema nashindwa. Jinsi roho inavyoniuma mpaka alivyoingia Wasafi. Na ametusaidia sana wamama, ametubeba yani kwa kifupi. Yaani ametubeba wamama mno na tutamkumbuka na pengo lake halitozibika. Sijui nani atakayetokea alizibe.
Okay, wewe ni mkazi wa hapa ama
Mimi ni mkazi natokea Mtoni Kijichi.
umekuja kushiriki msiba?
Nimekuja kushiriki msiba wa Dida, natokea Kijichi ndo ninakoishi.
Umekuja na nani kutoka kijiji?
Nimekuja na mwanangu yule pale Winifrida, nimekuja na Mama Ali, nimekuja na Bibi Moza.
Familia. Mwingine nani ametoka mbali hapa na kitu gani?
Nimetoka Kilakala, nampenda Dida, namjali, namthamini Dida, kipenzi wa watu, alisaidia sana watu.
Kwa Limboa
Dida ni mtu wetu sana.
Sasa unaweza ukaona namna gani vile ambavyo Dida amegusa watu kutoka kada tofauti tofauti.
Mbagala, mimi nimetoka Mbagala kuja kumuona Dida jamani, leo inaniuma toka jana usiku saa 2 nilivyosikia taarifa yake jamani, sijalala, namwangalia picha yake jamani. Leo imeniuma mpaka nimekuja nimeona sio kweli, subiri nikamzike nikamwage dada yangu. Kwenye michambo tu amenifurahisha, alikuwa anawapa watu ukweli. Majirani wenyewe walikuwa tukifungua tu redio ya Dida tukiwaona shamshamu mama mwenye nyumba wenyewe wanatoka nje wanaona tunawatupia hao mafumbo. Jamani Dida huko ulipo, Mungu akubariki, tunakupenda sana. Mpaka tumekuja kukuaga dada yangu, tunakupenda. Mungu akujali, akupunguzia adhabu ya kaburi.
Kwa kweli nauma sana kwa sababu Dida anaunganisha nyumba nyingi zilibomoka, ndoa nyingi zilibomoka, yeye ndo anaunganisha ndoa, waliotelekezwa na wanaume wanarudishwa na Dida. Kwa hiyo limetuchoma sana, limetugusa sana. Tunamtakia tu akalale mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu za kaburi.
Oktoba 6, 2024, siku ya Jumapili, baada ya kumpumzisha mpendwa wetu Malkia wa Kipaza Dida, ndugu, jamaa na marafiki walikutana tena kwa pamoja nyumbani kwao kwa ajili ya kufanya dua ya hitma. Siku ya jana ilihudhuriwa na wasanii ambao walikuwa kwenye majukumu ya kikazi, Mbosso, Zuchu, Nandy na wengine wengi.
مجدا وعزة وافتخارا وإجلالا وتعظيما. اللهم ارزقنا حجة وعمرة وزيارته، وفي الآخرة شفاعته، ولا تحرمنا في الجنان رؤيته، وأولنا حظه المورود، واحشرنا تحت ظل لواء المعقول بفضلك يا الله يا الله يا ذا الكرم والجود. تقبل الله منا ومنكم وغفر الله لي ولكم والحاضرين. تقبل الله منا ومنكم وغفر الله لي ولكم والحاضرين. اللهم آته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته وعشرنا والدين والسادات الحاضرين بخصوص شفاعته يا رب العالمين. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين، وإلى أرواح الحسن والحسين وأمهما فاطمة الزهراء، وسيدتنا خديجة الكبرى، وسيدتنا عائشة العليا، وكافة أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمهات المؤمنين والمؤمنات. بلغ اللهم ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك جارية بالقبول والامتنان والخيرات والإحسان إلى من اجتمعنا ها هنا بسببه وتلونا هذا القرآن الكريم لأجله، من أنت تعلم به وباسمه خاصة.
Kwa niaba ya familia, management na wafanyakazi wote wa Wasafi Media, tumefarijika sana kupokea salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kufuatia kifo cha mpendwa wetu Khadija Shaibu Dida, alikuwa ni mtangazaji nguli wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi Media. Mheshimiwa Rais alitupa maneno ya faraja na kututia moyo katika kipindi hiki kigumu.
Nimewapigia kuwapa pole na kifo cha Dida. Niliwapigia mapema asubuhi, lakini mkawa hampatikani, mko kwenye msiba, na kupigieni kuwapa pole, kuwatia moyo, ndo binadamu. Hatujui siku ya kuondoka duniani, wala hatujui siku ya kuja, ni mambo ya Mungu yote. Kwa sisi tunasema kila kilicholetwa na Mungu kitarudi kwake, bila kujali umri, bila kujali chochote. Kwa hiyo mimi nawatia moyo, muendelee na kazi, mmepata msiba mkubwa, lakini poleni sana na muendelee na kazi. Na pia basi mtufikishie salamu kwa familia yake, waambie serikali iko pamoja nao, na nawashukuru sana.
Wengi wetu tulipata nafasi ya kumsikiliza Dida kipindi ambacho labda mama zetu wako jikoni wanapika, wako majumbani. Kuna namna ambayo tuliweza kumsikiliza Dida kwa sababu mama zetu walikuwa wanapenda sana kusikiliza taarab, na kwa ukubwa kabisa marehemu Dida Shaibu amekuwa ni mtu ambaye akibeba taarab kwa ukubwa wake, na hata kipindi ambacho alichokuwa anakifanya Mashamsham na vingine ambavyo vilivyopita vilikuwa ambavyo vinahusiana kabisa na mziki wa taarab. Na hata pale ambapo kuna kipindi ambacho ilikuwa inaonekana kwamba taarab kama imeshuka, lakini kuna namna ambayo bado marehemu Dida alikuwa akionekana bado kubeba mziki huo kwa ukubwa, na hata mara nyingi akitumia nyimbo hizo za taarab kwenye kipindi chake, kama kwenye kile sehemu ya bakora za Dida. Kuna watu wengi ambao inawezekana tulikuwa tufuatilie, lakini kwa ukubwa tulikuwa tunapenda the way ambavyo alivyokuwa anatangaza na ile mipasho na kila kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na mambo ya taarab. Na kiukubwa kabisa tumeguswa, tumeumia kumpoteza dada yetu kipenzi, mtangazaji mwenzetu, na kwa ukubwa kabisa ameacha pengo kubwa sana kama mtangazaji, lakini pengo kubwa sana kwenye mziki wa taarab, pengo kubwa sana kwa wamama ambao walikuwa wanamsikiliza, wanamtazamia, na sisi kwa wasichana au mabinti pengo kubwa, kwa sababu mwisho wa siku tulikuwa tunamuona kama dada ambaye tulikuwa tunatamani kufika pale ambapo yeye alipofika na kuwa na kama saimbo, kwa sababu yeye amekuwa ni saimbo ya mziki wa taarab, saimbo ya wamama wengi ambao wanaojituma au wadada wengi ambao wanajipenda kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yes, tukutane tena kesho kwenye Refresh. Call me Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.